E bwana, Harmonize amechachamaa mno huko katika mitandao ya kijamii, ametema povu kweli kweli. Ameandika waraka mrefu sana ukimuhusu ex wake Kajala kwamba amekuwa akimsema vibaya, kitu ambacho yeye kimemfanya akose amani. Huyo ni Harmonize ambaye ameweza kuachia ngoma zake tatu siku ya jana, na moja ya ngoma ambayo kwa sasa inafanya vizuri ni ngoma ya Dear Ex, ngoma hiyo ikimuhusu ex wake huyo Kajala. Sasa leo kupitia akaunti yake ya Instagram huko Insta story ameweza kushare waraka mrefu sana akimshtumu Kajala amekuwa akimsema vibaya na kutokusema yale mazuri yake. Yaani Kajala alikuwa ni mpenzi wake huyu, akaja akaachana, sasa amekuwa ni ex. Harmonize amemshtumu mno Kajala kwamba amekuwa akimsema vibaya na akumbuki fadhila pamoja na mema ambayo Harmonize amewahi kumfanyia. Jambo kubwa ambalo limeweza kuzua taharuki kubwa sana, Harmonize kuweza kumuumbua Kajala kwamba alishawahi kumsaidia baba yake na Kajala ambaye ni Mzee Masanja asifungwe jela. Unaona hapo Makonde amechachamaa sana huko katika mitandao ya kijamii siku ya leo kuweza kumshutumu kwamba ex wake amekuwa akimsema vibaya na kutokusema mazuri yake, amekuwa kutwa akimsema vibaya na kutokumsemea mazuri ambayo tayari Harmonize amewahi kumfanyia Kajala. Sasa kitu ambacho kimeweza kuwastaajabisha watu, mashabiki wengi, baada ya Harmonize kudai kwamba alishawahi kumsaidia fedha nyingi sana baba yake na Kajala, baba mkwe huyo Mzee Masanja asifungwe jela. Umeona hapo kwamba Harmonize ametaja leo, amemuumbua Kajala kwamba alishawahi kumsaidia baba mkwe ambaye ni baba yake na Kajala Mzee Masanja asifungwe jela, na akawa amelipa pesa nyingi sana. Na kitu kingine ambacho Harmonize ameweza kuwajuza mashabiki kwamba pia zile gari mbili aina ya Range Kajala 1 pamoja na Kajala 2 ambazo Harmonize alishawahi kumuonga kumpatia huyo Kajala ambaye ni kwa sasa ni ex wake. Harmonize amedai kwamba Kajala alihangaika sana huko TRA kuwasumbua watu wa TRA kujua kwamba zile kadi za gari zilikuwa ni original ama feki, na alikuta kwamba zile kadi ni original na zile gari unaambiwa kwamba Harmonize alimwachia Kajala gari moja aina ya Range. Hiyo yote ni kumuonyesha upendo. Sasa Harmonize amedai kwamba Kajala amekuwa akimsema sana vibaya, kitu ambacho kinamkosesha amani, kinamkosesha raha, kwa sababu ameshawahi kumfanyia mazuri mengi sana, na Kajala amekuwa akiyaficha yale mazuri ya Harmonize na kutwa kumsema vibaya. Na kitu ambacho ameweza kukiumbua leo ni kwamba alishawahi kumsaidia baba mkwe, yani baba yake na Kajala asifungwe jela. Harmonize akawa amewajibika kuweza kutoa fedha nyingi kwa ajili ya kuweza kumuokoa baba mkwe asiende jela ambaye ni baba yake na Kajala Mzee Masanja. Bwana, haya ni machache ambayo yameendelea kuandama huko katika mitandao ya kijamii kuhusiana na tetesi za Harmonize kudai kwamba ex wake Kajala amekuwa akimsema vibaya na kutokusema mema yake ambayo tayari alishawahi kumfanyia kama vile kumpa gari aina ya Range pamoja na kuweza kumsaidia baba yake na Kajala Mzee Masanja asifungwe jela. Asante sana, tukutane tena wakati mwingine kwa habari na matukio motomoto. Ni sisi Bongo Mpya TV, tuko hapa kila siku. Hakikisha wewe unabonyeza alama neno subscribe ili kuwa kwanza kupata habari zetu kila siku. Asante sana kuendelea kuwa nami.